Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, bwana, siku zote upendo wa kweli haufi. Upendo wa kweli unadumu siku zote kwa sababu ni upendo wa dhati. Ndio maana wanasema kwamba upendo wa kweli siku zote hauwezi kufa. Bwana Harmonize alifunguka kwenye baadhi ya nyimbo ambazo alizimba kumwimbia Kajala, akisema kwamba ni mwanamke ambaye anampenda, mwanamke ambaye anamuelewa, lakini pia mwanamke ambaye alikuwa anamwangalia hata kwenye TV kipindi yeye hata hajatoka, hajaanza hata mziki, lakini alikuwa anamwadimaya sana Kajala na alikuwa anampenda ile kinomanoma. Na mwisho wa siku alipata nafasi kubwa sana ya kuwa katika mahusiano na mrembo huyo Kajala, na walikaa kwa muda mfupi sana. Mwisho wa siku akaweza kuachana kwa sababu ambazo tulishuhudia kwamba inasemekana kwamba alikuwa anamtongoza mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, kitu ambacho sio kizuri, na Kajala akaamua kumove on, kuachana na nguli huyu wa Bongo Flava Harmonize. Lakini bwana, mapenzi ya kweli hayajifichi. Siku ya jana tumeshuhudia kwamba Kajala ameweza kudhibitisha kwamba bado anamkubali sana Harmonize na anampenda, lakini pia anapenda sana nyimbo zake zote na anazikubali ile kinomanoma. Siku ya jana walikuwa kwenye klabu Kajala pamoja na Mwijaku na wengine wengi ambao walikuwa wanasherehekea siku ya jana wakienjoy maisha, au sio? Tunafahamu kwamba ilikuwa ni weekend nzuri sana, lakini kila mmoja akawa anashuhudia kitu ambacho anakifanya Kajala katika kucheza zile nyimbo za Harmonize, akiwa anaziimba kudhibitisha kwamba amezikariri kinomanoma, akiwa anaimba amapiano hii mpya ya Harmonize na akiwa anaenjoy ile kinomanoma. Sasa ile imeenda viral sana na kila mmoja amezungumzia kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na Kajala, kile ambacho amekifanya kuonyesha mapenzi yake yote kwa nguli huyu wa Bongo Flava Mr Harmonize. Na hiyo imeonyesha kwamba Kajala bado anamkubali sana Harmonize na inawezekana wakarudiana siku sio nyingi. Mwijaku aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu kwamba Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana Harmonize na mwisho wa siku pia wanamsupport kwa kila kitu ambacho anakifanya. Kwa hivyo kila mmoja aliyeiona ile video ya jana Mwijaku pamoja na Kajala akaamini tu kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu tunafahamu Mwijaku ni mmoja kati ya watu karibu sana wa Harmonize na vitu kama hizo. Aliweza kuandika hivi na nukuu, alisema: kula maisha shemeji yangu Kajala Frida, maisha mafupi, enjoy mziki mzuri kutoka kwa mpenzi wako Harmonize. Mapenzi hayachagui bwana, kama kukuza umekuza na mtoto anaelekea kumwozesha, umekuza kabisa. Enjoy shemeji yangu, Konde Gang kwa mtu wowote. Aha. Kwa hiyo Mwijaku bwana kule kulialia kwamba mbona Kajala anamwacha mtoto wake anafanya mambo ya kiuni kiuni, mambo ya kipuuzi, lile limeisha. Sasa ameamua kurudisha moyo nyuma na kusema kwamba mwache mtoto aolewe, lakini wewe mapenzi yako na Harmonize hayaishi. Akaweka mabano akaandika mapenzi hayachagui. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Harmonize pamoja na Kajala bado wana mahusiano ya kimapenzi, na kudhibitishia hapa kwa sababu ni issue ambayo imetrend sana kunako mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa akizungumzia kuhusiana na Kajala pamoja na msanii Harmonize. Japokuwa siku ya jana hakukuwepo labda kwenye hiyo klabu, lakini inaonekana kuna mahusiano tu kati ya Kajala pamoja na Harmonize kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumza. Kwanza tunafahamu kwamba wawili hawa waliweza kuachana, lakini hawakuweza kutupiana maneno mengi sana kwamba tunaachana hivi na hivi, hapana. Japokuwa kuna message ambazo Vanny Boy aliweza kuzivujisha kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikisemekana kwamba ni message za Harmonize pamoja na Paula na vitu kama hizo, lakini Kajala hakuweza kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na tunashuhudia tu kwamba alikuwa na arusha madongo madongo, lakini tunafahamu kwamba ni kawaida kwa mwanamke akiwa amekasirika kurusha madongo kwa mpenzi wake na vitu kama hizo. Sasa nakusomea maoni ya mashabiki baada ya Mwijaku kuweza kuposti hiyo posti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wa kwanza anasema, mwanaume mpana wewe, kama huyu amemtukana huyu Mwijaku kwa kile ambacho amekifanya. Sasa huyu anasema sio mazoezi sasa jamani, ni mapenzi. Kwamba anampenda sana Harmonize, japokuwa tu watu wengine wanakuwa wanasababisha watu hawa sio pamoja, lakini wanapendana sana. Huyu anasema juzi ulikuwa unasema mwenzio, leo unamsifia. Binadamu kazi kweli kweli.
Hii ni kwa sababu Mwijaku alikuwa anamsema sana Kajala kuhusiana na mtoto wake, lakini leo wanacheza wote, maisha yanazidi kuendelea. Huyo anasema Mwijaku, maisha ya hapa duniani na sana uko utakapoenda, damu dumu kwenye mateso makali sana, kwa sababu anaonekana kwamba hayuko upande mmoja, yani haelewi kwamba yuko wapi. Kwa hivyo huyo anasema kwamba Mwijaku, uangalie sana kile ambacho unakifanya. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akiona kwamba kweli Harmonize mmoja na Kajala wanaweza kurudiana muda wote kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea kunako mitandao ya kijamii. Wanaonyeshana mapenzi japokuwa sio kwa live live, lakini kwa kitu ambacho amekifanya Kajala siku ya jana, inaonekana bado ana mahusiano mazuri sana na mzee mzima Harmonize, hamchukii. Inawezekana siku yote wakaweza kurudiana na vitu kama hizo. Tumeshuhudia watu wengi ambao kwa muda mrefu wameweza kuzinguana, lakini mwisho wa siku wakaamua kurudisha mioyo yao nyuma na kuamua kurudiana. Na kwa sababu Harmonize alithibitisha kwamba anampenda sana Kajala, na hata kwenye birthday yake juzi aliweza kumpost na kuandika kwamba ni mwanamke ambaye alimpenda sana tena sana. Kwa hivyo anamheshimu, hawezi kumzungumzia vibaya na vitu kama hizo. Japokuwa wengi wanasema kwamba kwa sababu kuna WCB lazima Harmonize kuna chuki ambazo utafanyiwa na vitu kama hizo, na ni kwa sababu ya mziki wao ambao wanaofanya. Tunafahamu kwamba Paula na mahusiano na Rayvanny Vanny Boy, swala hilo ameweza kuliweka wazi, japokuwa hapo mwanzo watu walizungumzia sana kunako mitandao ya kijamii kwamba mbona kama kuna kitu ambacho anakihitaji ndio maana anamkandia sana mzee mzima Harmonize na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kunako mitandao ya kijamii, na bila shaka kwa upande wako una uwezo mkubwa sana wa kutoa maoni yako katika hili. Cha kufanya tu ni kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.